Ningependa kutoa taarifa ya hali ya uwekezaji nchini. Kituo cha Uwekezaji tumetoa ripoti siku za karibuni kuhusu mwenendo mzima wa masuala ya uwekezaji na ukuaji wa uchumi wetu hapa Tanzania. Ripoti tuliyoitoa ni ripoti ya mwezi wa 4 hadi mwezi wa 6 mwaka 2024. Na katika ripoti hii tumeonyesha kwamba kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania imefanya ongezeko kubwa sana la uwekezaji nchini. Takwimu zetu kati ya April na June mwaka 2024, Kituo cha Uwekezaji kilisajili miradi 198 ya kiuwekezaji yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.6, ambayo ni zaidi ya trilioni 3 za uwekezaji na zinazotarajiwa kutengeneza ajira takriban 96,000 nchini. Lakini hii ni hatua ya mwanzo. Kubwa zaidi ni ongezeko hili ukilinganisha na muda kama huu mwaka uliokwisha. Mwaka jana kati ya mwezi Aprili na Juni mwaka 2023, Kituo cha Uwekezaji kilisajili miradi 129 yenye thamani ya uwekezaji wa takriban dola bilioni 1, takriban trilioni 2.7 hivi, na ikitarajia kuleta ajira takriban 14,000 nchini. Kwa hiyo kwenye hili tunaona uongezeko la mitaji peke yake zaidi ya asilimia 60, ongezeko la miradi peke yake takriban asilimia 53, na ongezeko la matarajio ya ajira takriban asilimia 500. Ni hatua kubwa sana na hatua ya kupongeza kwa Tanzania kuweza kuvutia mitaji mikubwa kiasi hiki. Lakini pia leo ni tarehe 1 mwezi wa 10, kwa hiyo tumefunga kota nyingine, robo nyingine ya mwaka inayoanza kuanzia tarehe 1 Julai mpaka tarehe 30 Septemba mwaka 2024. Na takwimu zetu za awali zinaonyesha ongezeko kubwa zaidi la uwekezaji katika kipindi hicho. Na kwa urahisi wa rejea, ningependa kuonyesha bango hili ambalo linaonyesha ukuaji wa uwekezaji nchini Tanzania. Kati ya mwezi Aprili na Juni, miradi 129 mwaka jana, miradi 198 mwaka huu, mitaji ya dola bilioni 1.6. Mwaka 2023 kati ya Julai na Septemba miradi 137. Sasa hivi ongezeko la takriban asilimia 100 kufikia miradi 256 na mitaji ya dola bilioni 3.9. Sasa haya ni mafanikio makubwa, ni maendeleo makubwa ambayo yanatokana kwa sehemu kubwa sana na uongozi mahiri na shupavu wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na kutambua kwamba uwekezaji ni moja ya nyenzo kubwa sana ambayo inaweza kuleta ukuaji wa uchumi, lakini pia kuondoa umaskini kati ya Watanzania. Lakini jambo la pili ni mazingira bora ya uwekezaji kwenye sheria, kanuni na taratibu, lakini pia na utendaji kazi wa taasisi za serikali ambazo zinasimamia na kuwezesha mazingira ya uwekezaji nchini. Lakini jambo la tatu ni kazi kubwa sana inayofanywa na balozi za Tanzania kote duniani. Hawa ndio ambao wanakutana na wawekezaji kila siku, ndio wanao wavutia wawekezaji kila siku, ndio wanao washawishi na kuwaelezea kuhusu Tanzania, na mwitikio wake ndio huu ambao sisi tunauonyesha na tunauona katika takwimu za Kituo cha Uwekezaji. Kwa hiyo tuanze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuipambania Tanzania kupitia diplomasia ya uchumi, kupitia diplomasia yake ya kimataifa, kupitia uwezo wake wa uongozi, sera zake na sheria ambazo amezitunga katika nchi yetu ambazo zinafanya Tanzania kuwa kimbilio kwa wawekezaji wa nje pamoja na wa ndani na kuleta neema hii ya mitaji pamoja na ajira kwa Watanzania wote. Lakini pili, tuwapongeze sana waheshimiwa mabalozi ambao ni wawakilishi Watanzania huko nje ya nchi ambao wamekuwa mstari wa mbele kwenye kushawishi na kuvutia uwekezaji nchini.
Nimekuja nikiambatana na washiriki 60 ambao ni wanachama wa Japan Africa Infrastructure Association ambalo ni jumuiya kubwa iliundwa mwaka 2016, ambapo Japan imejielekeza kwamba kwa kutumia wenye mitaji binafsi, sekta binafsi pamoja na serikali kuchangia katika mitaji hiyo, wao ndo wawe vinara wa kutengeneza miundombinu ya Afrika, ambako kumeonekana kuna fursa kubwa za miundombinu ambayo ni ya muda mrefu, ya muda mrefu na imara, ikiakisi aina ya miundombinu ambayo Japani wameweza kuijenga kutokana na majanga makubwa, historia ya majanga ya matetemeko ya ardhi. Watu wale wamejenga miundombinu ambayo ni bora na ya kudumu. Kwa hiyo makampuni mengi yanayoshughulika kwenye masuala ya miundombinu ya barabara, viwanja vya ndege, bandari, ndio wanachama wa hiyo jumuiya na watakuwa hapa nchini kuanzia leo mpaka tarehe 3 tutakapohitimisha mkutano, lakini wataendelea kuwepo baada ya kuwa wamekutanishwa sasa na makampuni ya Tanzania pamoja na taasisi za umma ambazo zinashughulikia miundombinu ili kuweza kutekeleza miradi ambayo itakuwa inapatikana nchini. Kwa hiyo ni ujio mzito. Tunaamini baada ya hapo kama Januari pengine hata lile jedwali alilokuwa anaonyesha mkurugenzi hapa linaweza likabadilika. Kwa hiyo huu ndio ujio ambao nimekuja, na karibuni sana kuweza kuwapasha habari wananchi wetu. Mkutano ni wa siku moja na utakuwa hapo Julius Nyerere Conference Center tarehe 3 siku nzima. Lakini pia kutakuwa na mikutano ya pembezoni ambayo itaanza kesho na kuendelea mpaka tarehe 5.
Kuna kampuni 60 kutoka Japan ambazo zimeambatana na Mheshimiwa Balozi, wameingia nchini leo na watakuwepo hapa mpaka tarehe 5. Lengo lao kutazama fursa za kuwekeza nchini Tanzania, lakini fursa za kushirikiana na Watanzania katika utekelezaji wa uwekezaji wa namna mbalimbali kwenye miundombinu na sekta zinazozunguka miundombinu. Tutakuwa na kongamano tarehe 3 kama Mheshimiwa Balozi ambavyo amesema JNICC, saa 3 kamili asubuhi, na tumepeleka mialiko kupitia vyama pamoja na taasisi zote ambazo zinawahusisha wahusika walioko kwenye sekta hii ya ujenzi pamoja na miundombinu. Kwa tunatarajia angalau makampuni yasiyopungua 200 ya Kitanzania yajitokeze ili kuweza kukutana na wenzao wa Japan. Kwa atakayetaka kujua namna ya kushiriki awasiliane na kituo cha uwekezaji kupitia tovuti yetu pamoja na namba zetu za simu ambazo ziko pia kwenye mitandao yetu. Mheshimiwa Balozi, sisi wa Japan tunawapenda sana Tanzania. Tunawapenda kwa sababu tuna historia nao ndefu ya urafiki, lakini pia tuna historia nzuri ya miundombinu ambayo wameijenga. Kwa wakazi wa Dar es Salaam pamoja na maeneo mbalimbali ya hapa Tanzania, sisi ni mashahidi wa miundombinu bora ambayo inajengwa na makampuni ya Japan. Lakini jambo la pili ambalo Wajapani watalileta nchini Tanzania ni teknolojia ya kisasa ya ujenzi wa miundombinu, kama Mheshimiwa Balozi alivyogusia kwamba hawa wanajenga miundombinu kwenye maeneo ambayo ni magumu zaidi duniani, ikiwemo maeneo ambayo yanakutana na vitu kama matetemeko ya ardhi. Kwa kama wameweza kujenga miundombinu katika maeneo kama hayo, bila shaka pia watatufaa. Lakini pia tungependa kutoa wito kwa Watanzania kujitokeza kushirikiana nao, na tumewashawishi tulipokwenda nchini Japan tukawaambia kwamba wasiwaogope washindani wao wanaotoka Asia hapa Tanzania. Tunaamini makampuni ya Japan yakishirikiana na makampuni ya Tanzania yana uwezo wa kushindana na wakandarasi wanaotoka sehemu yoyote duniani, na ndio lengo la kuwaita hapa, na tuwaombe sana sana ushiriki wa kutumia fursa hii ambazo zimetokana na diplomasia ya uchumi chini ya uongozi wa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.